Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya Riyadhus Salihin amemgawanya mgonjwa kwenye sehemu tatu. Faqal rahimahullah, mgonjwa yule mwenye maradhi sugu, maradhi ambayo hayaponi, mgonjwa huyu hawajibiki kufunga. Almaridh, mgonjwa ambaye ana maradhi sugu ambayo hayaponi, haitarajii kupona kwa maradhi hayo, huyu hawajibiki kufunga. Huyu anawajibika kulipa fidia kila siku walioiwacha, ampe maskini kilo moja ya chakula, aidha mchele au unga. Faqal hadha min jinsi al-ajiz al-kabir al-ajiz an as-siyam, huu ni katika jinsi ya yule mtu mzima ambaye anashindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima wake. Mgonjwa huyu ambaye ana maradhi yasiyopona ni katika jinsi ya yule mtu mzima ambaye hana uwezo tena wa kufunga. Huyu pia analipa fidia ya chakula kila siku aliyoiacha kumpa maskini. Huyu ni mosi. Pili, kuna mgonjwa ambaye ni uzito kufunga. Kuna mgonjwa ambaye anatakiwa lazima ale au lazima anywe maji. Huyu mgonjwa huyu naye pia hatakiwi kufunga, bali ni haramu kufunga. Madaktari waaminifu Waislamu wakisema kwamba mgonjwa huyu ni lazima ale, mgonjwa huyu ni lazima anywe maji, mgonjwa yule anatakiwa asifunge, bali ni haramu kufunga kwa sababu asije akajiua kwa kuacha kula au kwa kuacha kunywa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msijiue wenyewe kwani Allah azza wa jalla anakuhurumieni. Kwa hiyo mgonjwa huyu anatakiwa asifunge, bali ni haramu kufunga, kwani akifunga kuacha kula au kunywa atafariki. Sampuli ya tatu ya mgonjwa